Jamani, ndugu zanguni, nina mabinti wawili bado siji, nina mabinti wawili bado hawajajua mume, bado hawajakutana na vijana waonesha boksa. Maana vijana wetu hawa waonesha boksa, mimi nawaita, ambao unakuta kalegeza suruali hivi, anatembea kama bega moja katika senta boti, kijana anatembea yuko hivi, afu boksa iko hapa. Ukiangalia boksa yenyewe ndipo ina wiki haijaona maji, haijapigwa hata povu au uharibifu hapo. Akasema hawa mabinti zangu hawajakutana na vijana hao waonesha boksa, bado hawajaolewa, bado wakavu, hawajakutana na mwanaume. Tafadhali nitawatoa kwenu mabinti zangu hawa wawili, mufanye ugoni nao kwa kadiri muwezavyo. Anawatoa sadaka watoto wake. Na miaka ya zamani ilikuwa msichana akikutwa hana bikira, akikutwa hana sidi, kwenye ndoa ataisikia kwenye redio. Hakuna kuoa, ilikuwa hakuna hiyo. Lakini Lutu anajitoa muhanga, anasema wapeni wanangu, potelea mbali, hata kama wasipoolewa potelea mbali, lakini muache hao watu. Wajomba walisema nisiendelee kukusomea wewe, ukienda utasoma baba. Wakasema sisi hatutaki hawa, hatuwataki hao mabinti mabikira, tunataka hao wanaume wamenona nona hao, na wataka tuwasigide. Roho ya dhambi na maasi imewajaa watu wa Sodoma na Gomora. Rafiki yangu, wanakataa ofa hiyo ya kupewa wasichana mabikira. Wanasema hatuwataki wasichana hao, leta hao wageni tu warumbue. Jinsi gani maovu yalikuwa mabaya kwenye mji wa Sodoma na Gomora. Tunaona Lutu alijitetea akasema, msiwachukue wageni, wakawafungia. Ukiendelea kusoma hapo, wale wageni wakamuingiza ndani ndugu Lutu, baada ya kuona hali imekuwa tafalani, wakwenda kuangalia sehemu ya 5. Je, mji utateketezwa teketezwa vipi wa Sodoma na Gomora? Je, hawa walioondoka, hawa waliotupwa nje, je, na wao watalambwa na moto? Kutatokea nini? Fuatana nami sehemu ya mwisho ya 5 baba ya hadithi hii ya Ibrahim baba wa imani pamoja na ndugu yake huyo Lutu. Fuatana nami sehemu ya 5 na ya mwisho takuletea hapa. Lutu je, atakumbwa na nini huko aliko? Watu wa Sodoma na Gomora watakumbwa na nini? Watatubu au pigwa moto ovyo ovyo? Tutakwenda kuangalia baba, nipe muda, tukutane tena episode inayofuata sehemu ya 5. Asante rafiki yangu, tukutane tena baadaye.